Kianza na maneno ya Imamu Sha'rawi anasema, ayatuha almar'a almuslima, ewe mwanamke wa Kiislamu, kaifa anti ma'a alquran alkarim.
Naam.
Suala la kwanza, wewe uko vipi kwenye maisha yako na Quran tukufu? Je, kwenye maisha yako ipo Quran? Je, kwenye nyumba yako ipo Quran? Je, kwenye mazungumzo yako Qurani iko? Je, katika watoto wako na familia yako Qurani iko? Suala tunaliuliza, kaifa anti ma'al Quran alkarim, vipi wewe pamoja na Qurani tukufu? Suala hilo ukiangalia zama hizi tunazoishi siku hizi, Qurani imekuwa kama music, usanii. Mtu atajipamba, atajifinika, atajiweka kwenye TikTok, atajiweka kwenye Facebook, atajiweka mambo ya mafilta, alafu ataweka Qurani akisikiza. Yaani utamuona namna anavyosoma, yani hawazi na wala hazingatii kile ambacho kwamba kitafanyaje.
Tasoma.
Yeye anatafuta, je, imelaikiwa video yangu na likes ngapi, imenini, hicho ndo tapata. Haiathiri, haileti mwamko wowote katika mujtama, hasa zama hizi zetu watu wengi hawajui Qur'an. Hasa ukija upande wa madada zetu Qur'an hawaipati, bali imekuwa inatumika kama sasa music. Yani msomaji fulani ni mzuri, msomaji fulani ana sauti nzuri. Wewe unasikiza sauti nzuri, baada ya usikize yale maneno yule bwana anayosema na yale maneno yana maana gani. Lakini swala atakuuliza, kaifa anti ma'al Qur'an al-Karim, hii Qur'an ambayo kwamba tuiona waishi nayo namna gani, iko vipi kwenye maisha yako? Mwanzo tutaeleza wewe kama mwanamke wa Kiislamu unatakana uishi vipi na uwe vipi na Qur'ani kwenye maisha yako. Tutazungumzia nukta takriban kama 9, alafu baadaye tutoe mwongozo na faida ya kuwa na Qur'ani kwenye maisha yako.
Tayeb.
Nukta ya kwanza kwa mwanamke wa Kiislamu, idha aradti an yarfa'aki Allahu, utakapotaka upate daraja ama Mola Subhanahu wa Ta'ala akuinue daraja, fahtami bihadha alquran, uchukulia muhimu Quran, wala ta'ridi anhu fayadhauka Allah, na wala usije ukaipa mgongo Qur'ani Mola akakudhalilisha ama Mola akakuweka chini. Kwa maana unapotaka upate radhi za Allah, unapotaka maisha yako yawe salama, unapotaka kuwa na amani kwenye maisha yako, wewe tanguliza Qur'ani kuwa mbele yako siku zote. Qur'ani usije ukajalie kawa nyuma yako.
Mbele yako.
Ndo huyu akasema Imam Sha'rawi, usije ukaiacha Qur'ani Mola akakudhalilisha na Mola akakuweka chini. Na miongoni mwa maneno ya Sayyidina Umar bin al-Khattab anasema, man ja'alahu amamahu, yoyote mwenye kuijalia Qur'ani mbele yake, mwenye kuijalia mbele yake inamuongoza paka peponi. Wa man ja'alahu khalfahu saqahu ila an-nar, na mwenye kuijalia Qur'ani nyuma ya mgongo wake, ile Qur'ani itamsukuma paka motoni, kitu ambacho kwamba ni hatari.
Moto. Subhanallah.
Hizi zama zetu Qur'ani iko mbele, iko nyuma,
Iko mbele. Iko nyuma.
iko nyuma.
Tayeb.
Watu hawa mwanzo kuisoma kuhimizana, mtu anaona Qur'ani haina maana paka Ramadhani, Ramadhani paka Ramadhani. Ama labda mtu amepatwa na maradhi ndo asomewe tena asisome yeye. Labda mtu amepata na shida, labda ashike niletee Qur'ani yangu hiyo ndo atoe. Hatuna umuhimu nayo, kitu ambacho kwamba ni cha makosa. Kwa mwanamke wa Kiislamu, unapotaka daraja shikamana na Qur'ani.
Tayeb.
Na ni maneno ambayo kwamba inatoka kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu warda, anasema inna Allaha yarfa'u bihadha alkitab aqwaman wa yad'u akharin. Mola Subhanahu wa Ta'ala anainua watu kupitia hii Qur'ani na anawadhalilisha watu kupitia hini Qur'ani. Utapata kuna watu wanaitumikia Qur'ani, Mola amewainua, na kuna watu Qur'ani hawaitumikii na Qur'ani hawana habari nayo, na Mola amewadhalilisha, wala hawana maana na wala hawatambuliki, bali wanakuwa ni madhalili. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameiweka nyuma Qur'an.